Kitabu cha Ufunuo wa Yesu. Mwandishi wa kitabu hiki kisichoitwa Funuo anatajwa hapo mwanzoni. Kiliandikwa na Yohana, inayoweza kumaanisha yule mwanafunzi aliyependwa aliyeandika Injili ya Yohana na nyaraka za Yohana, au inaweza kuwa Yohana tofauti, nabii Myahudi wa Kimasihi aliyesafiri na kufundisha katika makanisa ya awali. Haijalishi alikuwa ni Yohana yupi, anaweka wazi katika aya ya kwanza aina ya kitabu alichoandika. Kwanza kabisa, anakiita Ufunuo. Neno la Kigiriki apokalipsis, na linaangazia aina ya fasihi inayojulikana vyema na wasomaji wa Yohana kutoka kwenye maandiko ya Kiebrania na kutokana na vitabu vingine maarufu vya Kiyahudi. Funuo zinasimulia ndoto na maono ya kiishara ya nabii yanayofunua mtazamo wa kimbingu wa Mungu kuhusiana na historia na matukio ya sasa, ili wakati wa sasa uweze kutazamwa kwa kuzingatia hatima ya mwisho ya historia. Na Yohana anasema ufunuo huu ni unabii, inayomaanisha kwamba hili ni neno kutoka kwa Mungu linalonenwa kwa watu wa Mungu kupitia nabii, hasa kwa ajili ya kuwaonya au kuwafariji wakati wa dhiki. Kwa kukiita kitabu hiki kitabu cha unabii, Yohana anasema kwamba kinasimama katika utamaduni wa manabii wa Biblia na kinaleta ujumbe wao katika kilele chake. Na unabii huu wa kiufunuo ulitumwa kwa watu halisia ambao Yohana aliwafahamu. Kitabu hiki kinaanza na kinafikia tamati kama waraka unaozunguka uliotumwa kwa makanisa saba katika jimbo la kale la Kirumi la Asia. Sasa saba ni namba yenye maana ya kimsingi kwa Yohana. Ni ishara ya ukamilifu kulingana na mzunguko wa Sabato wa siku saba katika Agano la Kale. Na Yohana amejumuisha nambari 7 katika kila sehemu ya kitabu hiki. Sasa kupitia utangulizi huu, Yohana ametupatia mwongozo wa wazi kuhusiana na jinsi anavyotaka tukielewe kitabu hiki, kama funuo za Kiyahudi zilizowasilishwa kupitia taswira za kiishara na nambari. Kitabu hiki si taarifa za siri za kiutabiri kuhusu mwisho wa dunia. Badala yake, Yohana daima anatumia ishara zilizotolewa katika Agano la Kale na anatarajia wasomaji wake wagundue wenyewe maana ya ishara hizo kwa kuangalia maandiko anayoyadokezea. Pia, kuzingatia kwamba kitabu hiki ni waraka inamaanisha kuwa Yohana anazungumzia hali ya makanisa hayo ya karne ya kwanza. Na kwa hivyo, ingawa kitabu hiki kina mengi ya kusema kwa Wakristo wa vizazi vya baadaye, maana yake lazima kwanza iwekwe katika muktadha wa kihistoria wa wakati, mahali na wasomaji wa Yohana. Na hiyo inatuleta katika sehemu ya kwanza ya kitabu hiki, ujumbe wa Yesu kwa makanisa saba. Yohana alikuwa uhamishoni katika kisiwa cha Patmo na alipata maono na kumwona Yesu aliyefufuka akiwa ameinuliwa kama mfalme wa ulimwengu. Alikuwa amesimama miongoni mwa taa saba zinazowaka, na Yohana anaambiwa hiyo ni ishara ya makanisa saba ya Asia Ndogo ambayo yameasiliwa kutoka katika kitabu cha nabii Zekaria. Na Yesu anaanza kuzungumzia matatizo mahususi yanayokabili kila kanisa. Baadhi ya makanisa hayo yalikuwa na mtazamo wa kutojali kwa sababu ya utajiri wao. Mengine yalikuwa yamepotoka kimaadili. Washirika wa makanisa hayo bado walikuwa wanakula vyakula vya kimatambiko na kujamiiana katika mahekalu ya kipagani. Lakini baadhi ya makanisa yalibakia maaminifu kwa Yesu na yalikuwa yanabugudhiwa na hata kukabiliwa na mateso ya kikatili, na Yesu anaonya kuwa mambo yatazidi kuwa mabaya. Makanisa yanakabiliwa na dhiki itakayowalazimisha kuchagua kati ya kulegeza msimamo au kusalia waaminifu. Kufikia enzi ya Yohana, mauaji ya Wakristo yaliyotekelezwa na Mfalme Nero wa Rumi yalikuwa yamekwisha, na inawezekana kwamba mateso ya Wakristo yaliyotekelezwa na Mfalme Domitian yalikuwa yakiendelea. Na kwa hivyo jaribu lilikuwa ni kumkana Yesu, aidha kuepuka mateso au kujiunga na mienendo ya enzi ya Kirumi. Yesu anahamasisha makanisa hayo yasalie maaminifu ili yaweze kushinda. Na Yesu anaahidi thawabu kwa kila mtu katika makanisa hayo atakayeshinda. Kila thawabu inatolewa moja kwa moja kutoka katika maono ya mwisho ya kitabu hiki yanayohusu ndoa kati ya mbingu na nchi. Kwa hivyo sehemu hii ya ufunguzi inaweka msongo mkuu wa msuko utakaoendesha simulizi ya kitabu hiki. Je, watu wa Yesu watastahimili? Je, watarithi ulimwengu mpya ambao Mungu amewapangia? Na je, ni kwa nini uaminifu kwa Yesu umeelezwa kama kushinda? Yohana anatoa jibu lake katika sehemu iliyosalia ya kitabu hiki. Baada ya hayo, Yohana anapata maono ya chumba cha kiti cha enzi cha Mungu kilicho mbinguni, na anakielezea kwa taswira iliyotolewa katika vitabu vingi vya manabii wa Agano la Kale. Mungu amezungukwa na viumbe na wazee wanaowakilisha uumbaji wote na mataifa yote ya wanadamu, na wanatoa heshima na kujikabidhi kwa Mungu muumbaji mmoja wa kweli ambaye ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mkononi mwa Mungu kuna gombo lililofungwa kwa mihuri saba ya nta. Linaashiria ujumbe wa manabii wa Agano la Kale na gombo lililofungwa la maono ya Danieli. Magombo hayo yote yanahusu jinsi ufalme wa Mungu utakavyokuja kikamilifu hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Lakini inatokea kwamba hakuna awezaye kufungua gombo hilo mpaka wakati Yohana anasikia kuhusu yule anayeweza kufanya hivyo.
Ni simba wa kabila la Yuda na shina la Daudi. Yeye anaweza kulifungua. Hayo ni maelezo ya Agano la Kale kuhusu mfalme wa kimasihi atakayeleta ufalme wa Mungu kupitia ushindi wa kijeshi. Sasa hayo ndiyo maelezo anayosikia Yohana, lakini kile anachoona si simba mfalme aliye mkali, bali ni mwanakondoo aliyetolewa kama dhabihu, anayevuja damu na yuko hai, amesimama hapo na yuko tayari kufungua gombo hilo. Sasa ishara hiyo ya Yesu kama mwanakondoo aliyechinjwa ni muhimu sana katika kuelewa kitabu hiki. Yohana anasema kuwa ahadi ya Agano la Kale ya ufalme wa Mungu wenye ushindi wa siku zijazo ilizinduliwa kupitia Masihi aliyesulubiwa. Yesu aliwashinda maadui zake kwa kuwafia kama kondoo wa kweli wa Pasaka ili waweze kukombolewa. Kwa sababu ya ufufuo, kifo cha Yesu msalabani haikuwa kushindwa, kilikuwa kutawazwa kwake kama mfalme. Hivyo ndivyo alivyoushinda uovu. Na kwa hiyo maono hayo yanafikia tamati, na mwanakondoo akiwa kando ya yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Na pamoja wanaabudiwa kama muumba na mkombozi mmoja wa kweli, na mwanakondoo aliyechinjwa anaanza kufungua lile gombo. Hiyo ni ishara ya mamlaka yake ya kiungu ya kuiongoza historia hadi mwisho wake. Na hiyo inatuleta katika sehemu inayofuata ya kitabu hiki, ambayo ni mizunguko mitatu ya nambari 7, mihuri 7, matarumbeta 7 na mabakuli 7. Kila mzunguko unaonyesha ufalme wa Mungu na haki yake ikija hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Sasa watu wengine wanafikiria kuwa seti hizo tatu za hukumu 7 za Mungu zinawakilisha mfululizo halisia wa matukio ambayo labda yalitokea zamani au yanaweza kutokea sasa au yatatokea baadaye Yesu atakaporudi. Lakini tazama jinsi Yohana alivyofungamanisha hizo seti 7 zote pamoja. Mabakuli 7 ya mwisho yanatoka katika tarumbeta la 7 na muhuri wa 7, na matarumbeta 7 yanatoka katika muhuri wa 7. Ni kama wanasesere waliowekwa mmoja ndani ya mwingine, kila seti ya 7 imebeba seti ya 7 inayofuata. Tazama pia jinsi kila mfululizo wa 7 unavyofikia kileleni katika hukumu ya mwisho, na mifululizo yote ina mahitimisho yanayofanana. Kwa hivyo inawezekana kwamba Yohana anatumia kila seti ya 7 kuonyesha kwa mitazamo mitatu tofauti kipindi kile kile cha kati ya ufufuo wa Yesu na kurudi kwake katika siku zijazo. Mwanakondoo aliyechinjwa anaanza kufungua mihuri minne ya kwanza ya lile gombo, na Yohana anaona wapanda farasi wanne. Hiyo ni taswira kutoka katika kitabu cha Zekaria sura ya kwanza. Na wapanda farasi hao wanaashiria vipindi vya vita, ushindi, njaa na mauti. Kwa maneno mengine, wanaashiria majanga ya kawaida katika historia ya wanadamu. Kisha muhuri wa tano unaonyesha mbele ya kiti cha enzi mashahidi wa Kikristo waliouawa, na kilio cha damu yao isiyo na hatia kinainuka mbele za Mungu kama moshi kutoka katika madhabahu ya kufukiza uvumba. Na wanaambiwa wasubiri kwa muda mchache kwa sababu kuna Wakristo wengi zaidi bado hawajafa. Hatuambiwi ni kwa nini, lakini tunaambiwa hali hiyo haitadumu milele. Muhuri wa sita ni itikio kamilifu la Mungu kwa kilio cha Wakristo hao. Mungu analeta siku ya Bwana iliyoelezwa katika kitabu cha Isaya na cha Yoeli, na watu wa duniani wanalia wakisema, ni nani awezaye kustahimili? Kisha ghafla Yohana anasimamisha simulizi ya matukio ili ajibu swali hilo. Yohana anamwona malaika aliye na pete yenye muhuri akija kuwawekea alama ya ulinzi watumishi wa Mungu wanaostahimili dhiki hiyo yote. Na anasikia idadi ya watu waliotiwa muhuri, watu 144,000. Ni sensa ya kijeshi kama ile iliyo katika kitabu cha Hesabu sura ya kwanza. Kuna watu 12,000 kutoka kila moja ya makabila 12 ya Israeli. Sasa kuwa makini hapa, idadi ya jeshi hilo ni kile alichosikia Yohana, kama vile alivyosikia kuhusu simba wa Yuda anayeshinda. Lakini katika visa vyote viwili, kile alichoona alipogeuka ni utimilifu wa kushangaza wa taswira hizo za kijeshi katika Yesu, mwanakondoo aliyechinjwa. Kwa hivyo anapoona jeshi hilo la kimasihi la ufalme wa Mungu limeundwa na watu kutoka mataifa yote wakitimiza ahadi ya Mungu ya zamani kwa Abrahamu. Ni jeshi hilo la mwanakondoo lenye makabila mbalimbali ndilo linaloweza kusimama mbele za Mungu kwa sababu limekombolewa na damu ya mwanakondoo. Na sasa jeshi hilo limeagizwa kushinda, si kwa kuwaua maadui zake, bali kwa kuteseka na kushuhudia kama alivyofanya mwanakondoo. Baada ya hayo, muhuri wa saba na wa mwisho unavunjwa. Lakini kabla gombo halijafunguliwa, matarumbeta saba ya onyo yanajitokeza na moto unachukuliwa kutoka katika madhabahu ya kufukiza uvumba. Moto huo unaashiria kilio cha mashahidi waliouawa na unarushwa duniani, na hiyo inakamilisha siku ya Bwana. Sasa kupitia yale matarumbeta saba, Yohana anarudi nyuma na anasimulia simulizi hiyo tena, akitumia taswira kutoka katika simulizi ya kitabu cha Kutoka. Milio mitano ya kwanza ya tarumbeta inaashiria mapigo yaliyotumwa dhidi ya Misri.
Na kisha tarumbeta la sita linawaachilia wapanda farasi wanne waliotoka kwenye mihuri minne ya kwanza. Lakini Yohana anatuambia kwamba licha ya mapigo hayo yote, mataifa hayakutubu, kama ambavyo Farao hakutubu katika simulizi ya kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo inaonekana hukumu ya Mungu pekee haitawafanya watu wajinyenyekeze katika toba mbele za Mungu. Kisha Yohana anasimamisha simulizi hiyo tena. Malaika analeta gombo lililofunguliwa na mwanakondoo. Na kama Ezekieli, Yohana anaambiwa ale gombo hilo kisha atangaze ujumbe wake kwa mataifa. Hatimaye gombo la mwanakondoo linafunguliwa na sasa tutagundua jinsi ufalme wa Mungu utakavyokuja duniani. Yale yaliyo katika gombo hilo yanaelezwa kupitia maono mawili ya kiishara. Kwanza, Yohana anaona hekalo la Mungu na mashahidi waliouawa kando ya madhabahu, na anawaambia awapime na awatenge. Hiyo ni taswira ya ulinzi iliyotolewa katika Zekaria sura ya 2. Lakini mabaraza ya nje yaliyo ndani ya mji hayapimwi na yanakanganywa na mataifa. Sasa watu wengine wanafikiri kwamba hiyo inamaanisha uangamizo halisia wa Yerusalemu uliotokea zamani au utakaotokea katika siku zijazo. Lakini inawezekana zaidi kwamba Yohana anafuata utamaduni wa Yesu na mitume ambao wote walitumia hekalu jipya kama ishara ya watu wa Mungu wa Agano Jipya. Katika hali hiyo, hii ni taswira kuhusu jinsi wafuasi wa Yesu huenda wakateswa na mataifa, lakini ushindi huo wa nje hauwezi kuwapokonya ushindi wao walioupata kupitia mwanakondoo. Wazo hilo linaelezwa kwa kina zaidi katika maono ya pili ya gombo la mwanakondoo. Mungu anateua mashahidi wawili kama wawakilishi wa kinabii kwa mataifa. Na kwa mara nyingine tena, watu wengine wanafikiria kwamba hiyo inamaanisha manabii wawili watakaotokea siku moja katika siku zijazo. Lakini Yohana anawaita vinara, ambayo ni mojawapo ya ishara zake za wazi anazotumia kuashiria makanisa. Kwa hivyo inawezekana zaidi kwamba maono hayo yanahusu jukumu la kinabii la wafuasi wa Yesu ambao wamekusudiwa kutekeleza jukumu la Musa na Eliya la kuhamasisha mataifa na watawala wanaoabudu sanamu kumrudia Mungu mmoja wa kweli. Kisha ghafla mnyama wa kuogofya anatokea. Msomaji akumbuke Danieli sura ya 7, na anawashinda mashahidi hao wawili na kuwaua. Lakini Mungu anawafufua mashahidi hao na kuwathibitishia kuwa wenye haki mbele ya watesi wao. Na matokeo ya mwisho ni kwamba wengi katika mataifa hatimaye wanatubu na kumpa Mungu muumba utukufu katika siku ya Bwana. Hebu simama kwanza. Fikiria kuhusu simulizi hii hadi kufikia hapa. Hukumu za Mungu za onyo kupitia mihuri na kupitia matarumbeta hazikuleta toba miongoni mwa mataifa kama vile mapigo ya kitabu cha Kutoka yalivyofanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Lakini mwanakondoo aliwashinda maadui zake kwa kuwapenda na kuwafia. Na sasa ujumbe wa gombo la mwanakondoo unafufua utume wa jeshi lake ambalo ni kanisa. Ufalme wa Mungu utafunuliwa wakati mataifa yatakapoona kanisa likiiga jinsi mwanakondoo alivyojitoa kwa upendo kama dhabihu, wasiwaue maadui zao bali wafe kwa ajili yao. Ni rehema ya Mungu iliyoonyeshwa kupitia wafuasi wa Yesu ndiyo itakayoleta toba miongoni mwa mataifa. Na dai hilo la kushangaza ndiyo ujumbe wa gombo lililofunguliwa ambao Yohana ameweka katikati kabisa ya kitabu chote. Baada ya hayo, tarumbeta la mwisho linalia na mataifa yanatikiswa wakati ufalme wa Mungu unakuja hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hivyo sasa tunajua jinsi kanisa litakavyoshuhudia mataifa na kurithi uumbaji mpya. Lakini yule mnyama wa kuogofya ambaye alipigana vita na watu wa Mungu ni nani? Simulizi hii yote itaishiaje? Yohana atatuambia katika nusu ya pili ya kitabu cha Ufunuo.